Nilikaa mle kituo cha polisi mpaka asubuhi. Alikuja kaimu ZCO, alikuja kaimu ZCO na timu ya watu kama watano tofauti wakiwa
Kaimu ZCO ni nani huyu ni?
ZCO, simfahamu bwana mmoja nafikiri ni mtu wa Mwanza, Msukuma.
Lakini maana yake ni ZCO?
ZCO ni hawa zonal crime officers, hawa kama anakuwa ni kama anakuwa kama RCO lakini anakuwa ni DCO, maana yake anasimamia ile zone ya Dar es Salaam. So unafahamu Dar es Salaam ni kanda maalum.
Zone nzima. Sawa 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 sawa.
Alikuja pale na askari wawili watatu, wakawa na kitabu kina adidu za rejea za maswali ya kuniuliza, na katika kile kitabu ilikuwa imeandikwa mapinduzi ya nchi na uhaini. Wakaniambia, Mheshimiwa Lema, tunataka tuchukue maelezo yako. Nikamwambia not without my family, not without my lawyer. Nikamwambia naomba kwanza ni familia yangu ijue niko wapi na lawyer wangu ajue wako wapi, alafu mimi nitafanya na nyie mahojiano kama lawyer wangu atakuwa hapa. Yule kaimu ZCO aliniambia, Mheshimiwa, nakuomba tu ukubali tunachokifanya. Mzee ana hasira sana, kwanza wewe ni mzima. Nakumbuka hayo maneno. Mimi nawapenda sana. Akataja majina ya wabunge anawapenda pale. Akasema nakuomba tukubali haya mahojiano. Haya mambo utakuja kuyashindia mahakamani. Tunajua kinachofanyika. Kwa nakuomba kubali tu kuhojiwa. Nikasema siwezi kuhojiwa na naona hayo maandishi yenu hapo. Siwezi kuhojiwa vitu vikubwa hivi bila familia yangu wala bila lawyer wangu, na sio lawyer mmoja. Wakaniambia kama hutaki tutakulazimisha. Nikamwambia ni bora mniue, lakini siingii kwenye commitment ya mahojiano kama haya. Wakasema tunasubiri. Wakatoka nje, nafikiri walienda kuwasiliana na makao makuu Dar es Salaam. Wakarudi wakasema, wamesema kama hutaki kuhojiwa basi wewe tutakuacha hapa, tupe namba ya lawyer wako. Nikawapa namba ya John Mallya, nikawaomba kuongea naye, nikakataa, wakakataa, wakaondoka. Kwa ile siku nilishinda lock up tena. Siku iliyofuata ilikuja timu nyingine, ni thugs kabisa wale jenerali, thugs kabisa, thugs kabisa, sio polisi wale. Wakaja wakanichukua kwenye gari, walikuja na gari mbili, ya Cruiser moja, wakaniweka katikati ya gari, wote wakiwa na silaha za moto. Nikawaambia tunaelekea wapi? Wakaniambia twende, tunakupeleka makao makuu ya polisi. Waliponifikisha makao makuu ya polisi pale Oysterbay, hatukwenda kituo cha polisi, tulikwenda tena chini ya mti. Tulipokwenda chini ya mti, gari kuwepo gari nyingine ndogo ikafunguliwa, nikamwona mwenyekiti. Nikafunguliwa gari nyingine, nikamwona Boni, tukahamishiwa kwenye gari moja, tukapelekwa sasa kituo cha polisi Oysterbay. Pale Oysterbay polisi wote kituo kizima walitoka wanaangalia kwa juu. Sasa ile gari tuliyokuwa nayo ilikuwa ni ya Boni, na mimi nilikuwa nimetoka Arusha, jenerali, nilikuwa na begi. Polisi wakasema tunataka kufungua hii gari tuisearch. Nikawaambia
Na gari kufungua begi.
gari ile ambayo tulikamatwa nayo. Mimi nikamwambia mwenyekiti, hii gari hao watu wamekaa nayo siku mbili, imekaa kwenye mikono yao siku mbili, na unaona wana hila hawa.
Aha, sawa.
Tusikubali kusachiwa kwenye hii gari, tusikubali kusachiwa kwenye hii gari kwa lolote lile, mpaka mawakili wetu waje tushauriane nao. Nafikiri ni RCO, na wakati huo Wambura nafikiri alikuwa ni ZCO, alikuwa yuko ofisi ya RCO pale.